Okukwenda ninkwenda, iwe mwana nolinga. Okukwenda ninkwenda bojo, iwe mwana nolinga tata. Inyembewoa, inyembewoa. Kukupenda na kupenda, nolinga bojo.
Chambua!
Kukupenda na kupenda, we mtoto unalinga. Kukupenda na kupenda.
Kwa mimi naita muda wote usikii?
Ah, mke wangu.
Mke wangu kitu gani? Mimi nakuita muda wote umeamka na kuita wewe mpaka sauti nikauke, si ndio?
Za asubuhi.
Muulize jogoo. Kwa hiyo tangu umeamka unafagiaga hapa tu. Haya. Hela, shika na huu mfuko. Akaona huu uchafu umeweka pale. Yaani muda wote tangu umeamka si unafanya nini? Yaani mwanaume mchafu huyo jamani.
Napeleka tu mke wangu.
Unapeleka kitu gani unajizungusha tu hapa? Na sasa hivi wae sokoni. Sasa tembea.
Sokoni.
Nimeshaongea nyanya na mboga hapo sasa hivi.
Sawa, haina shida, nitafuata tu.
Jamani unatembea kati tuko tembea. Sasa ifike saa 4 hapa sijala uone.
Chambua. Subiri hapo nini? Subiri hapo.
Sasa wewe bwana, pombe unazo kunywaga mpaka zinakuangusha. Siku hizi unakula mieleka, ona. Mungu wangu, kijana tushampoteza huyu.
Wewe bana, acha kuongea maneno yako.
Pombe unakunywa, kuna maji hapo, hakuna mtu wa kukuokoa hapo. Ukizama kwenye maji unakufa, hakuna mtu wa kukutoa momo. Usituletee matatizo kwenye mtaa wetu. Wewe pombe unakunywa mwenyewe, alafu unasumbua. Ukiniangukia ukanivunja meno ya sebleni, nyama utakuwa unanilisha mwenyewe.
Habari yako?
Salama tu.
Uko poa?
Mwenzangu nakuona sasa hivi una mpaka makovu. Ona matope, ona. Ona.
Na kawaida tu, vitu vyetu hivi. Unaelekea wapi?
Naenda mbele natokea nyuma. Ndugu yangu, cha kuja naanguka njiani ni nini?
Pombe.
Pombe umetumwa kunywa hizo pombe umetumwa.
Tuachane na hayo. Nimekuuliza swali, unaelekea wapi? Unaona una mfuko.
Hapa naelekea sokoni naenda kununua mboga niende mke wangu akapike nyumbani.
Ama kweli wewe mjinga. Wewe unaenda sokoni mwanaume, wakati hizo kazi za wanawake, wewe mpumbavu.
Kwa nini nikienda sokoni nikiwa wa kiume anayeuza aniuzi?
Sikiza, nataka nitue msitu. Sawa. Yaani ni kwamba program zote za kwenda sokoni ni masuala ya wanawake. Wewe mwanaume ndugu yangu, pumbavu wewe.
Ndugu yangu bwana, alafu masuala kwa tunatukanana njiani haya achana nayo. Sasa ingeonekana mtu mzima ovyo. Mimi masuala ya kwenda sokoni ni mimi baba, nishapenda pale. Angel nampenda, ni mke wangu.
Haya, shika hii, kula kidogo.
Wewe mke wako si ni pombe?
Kula kidogo hii upate stimu ya kwenda sokoni.
Naweza nasikia yeye mshika masuala ya kutembea kizunguzungu njiani sitaki.
Sokoni.
Masuala ya kutembea.
Sio kizunguzungu. Haya, toka nenda.
Sawa.
We ni mama tu.
Lakini tutakapoonana masuala kwa unaniambia sijui mimi kuniita mwanamke mimi kwenda sokoni unanichamba ndugu yangu. Kwanza undugu utakufa sasa.
Nenda. Toka, we ni mwanamke.
Wewe mke wako si ni pombe umekuja unaanguka anguka ona sasa hivi jino moja hauna, angalia eh. La mbele hauna.
Wewe inakuhusu nini? Upumbavu tu. Wewe ni wewe na utu uzima wako, wanaume uzima. Shenzi. Hauna akili shenzi wewe. Hizo kazi wachie wanawake huko wakafanye kazi zao. Wewe umeoa. Pombe mbaya. Wewe mpumbavu. Ngoja nitakukamata. Oh, natuma sokoni umekuwa mwanamke. Pombe yangu umwage kisha wewe. Pombe nitakunywa mpaka siku akufa.
Yaani mpaka saa hizi mimi sija, yaani kwanza njaa inavyoniuma, yaani akija nitamshika. To, yaani anavyonichosha mimi na hii njaa mpaka saa hizi. Yaani nimechoka kwa kweli. Hey, Mungu wangu leo nitakachomfanya atawasimulia na ndugu zake. Yaani
Angel shogangu.
bora hata umekuja.
Shogangu. Upo?
Nipo Ndugu.
Hehe.
Umepotea?
Shoga ni na huo ubuyu mwenzio.
Ngoja nikae vizuri.
Jana katika pita pita zangu nikakutana na Faridi.
Ehe. Wacha.
Nikajua bwana kilichonikuta ndugu yangu, maneno nayoambiwa. Eti ho, mbona rafiki yako anamtesa mmewe? Nikasema he. Yamekuwaje, wewe umeyajulia wapi? Kamshauri rafiki yako ache kumtesa mme wake, mambo kibao. Nikasema mimi hata siwezi kumshauri. Kama wewe unajua anamtesa, kwani usinyanyue mguu wako ukaenda kumshauri?
Ajaribu aje. Yaani
Na mimi nilimwambia siwezi kwenda kuingilia kwenye mahusiano ya watu hata siku hii. Nikamwambia mimi mwenyewe hata siwezi hayo mambo, shoga, kama unavyonijua mwenzio. Nikamwambia nenda mwenyewe, nyanyua mguu wako moja, mbili, nenda. Mimi hata siwezi.
Hivyo ananitafuta nini huyu?
Yaani nakwambia shoga yangu.
Ananijua vizuri kweli? Yaani Mungu wangu mimi, yani hanijui. Kwanza kwenye ndoto alikuwepo.
Si ndo shangaa.
Anajua nilipompata. Faridi ana kuna jambo analitafuta naona.
Na mimi nilimwambia unamjua yule dada unamsikia?
Yaani kuna jambo analitafuta.
Hey.
Na siku na vyake ajipange.
Na umpe kweli.
Maana sio kwa moto nitakaouwasha.
Yule kaka kazidi umbea.
Jamani, hivi mwanaume unakuwaje mbea?
Sawa.
Kwanza kuingilia ndoa yangu. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukaingilia lakini sio ndoa yangu mimi.
Na mimi nilimwambia siwezi kushauri ndoa. Kwa sababu kipindi wanatongoza na mimi sikuwepo.
Si ndo hapo?
Hasa yeye mdomo wake eti hoka washauri. Aka mimi hata siwezi ndugu yangu.
Yaani muache ajichanganye atafurahi.
Hata koma.
Show zangu mimi sio za kitoto, show za kibabe ataziweza shoga?
Za uswazi. Hey, hey.
Ataziweza?
Halo!
Ndugu, udugu wangu bora hata umeniletea taarifa.
Hey. Natamani. Ndugu, mimi sikagi na kitu moyoni.
Bora ndugu yangu aje ajichanganye aje humu ndani. Atanijua mimi ni nani.
Mimi nakujua shoga yangu. Simu hii tu niite nje nishuhudie.
Mimi sinaga show za kawaida. Mimi hato, yani hivi takutafuta.
Mke wangu.
Kiwingu kimefika hiki.
Mboga na nyanya hizo hapa. Shazibeba.
Afadhali hichi kiwingu kimefika. Nilikuwa nakusubiri wewe baba, nimekusubiri muda mrefu. Kwa hiyo saa hizi ndo unatoka sokoni, si ndio?
Mwe.
Ndo unakuja saa hizi.
Mke wangu lakini
Saa hizi ni saa ngapi nakuuliza? Saa hizi ni saa ngapi?
mke wangu mbona nimewahi tu.
Unakuja saa hizi unaenda. Sasa unakimbia unaenda wapi? Haya rudi, naomba rudi. Nimesema rudi. Ndani kuwasha moto.
Mke wangu sasa ndo nipige.
Kawashe jiko upike. Sasa endelea kujizungusha. Endelea kujizungusha nikufuate. Sitaka nikufuate huko.
Mke wangu lakini nimewahi.
Nikufuate? Nikufuate nakuuliza.
Ah.
Kwa kunikalisha njaa muda wote. Haya ndani. Jiko liwake sasa hivi upike. Sasa hivi.
Naomba nyanya iko hapo moja hiyo.
Nimesema sasa hivi usinitume mimi.
Hapa mbona mtihani?
Hapa nimeolewa, nimeoa shoga.
Yaani hapa mnavyoona hapo umeoa. Hujaolewa. Na sio kwa mimi mwenyewe hapo moja niende kwa umbea koma.
Ndugu unanikimbia tena.
Mimi hapa
Ngoja nipambane na mimi na gumegume langu hili liloshindikana mitume.
haya shoga baadaye.
Haya. Ngoja nimkute huko huko ndani.
Bwana Abduli.
Nakusikia.
Bwana, yani hapa mimi na mawazo. Nasikitika sana.
Unasikitikia kisa nini?
Yaani hawezi kuamini. Si unamjua huyu bwana Chambua anaishi pale na ile mwanamke lake lile licharuko.
Ah, mzee Chambua namjua.
Ehe. Huyo bwana anateseka.
Najua
Yule mwanamke anampiga, anamtesa. Kazi za pale nyumbani zote anafanya yeye. Si umeelewa?
naelewa na nimejaribu kuongea naye mara nyingi lakini
Yaani kuzungumza naye sio tatizo. Yule bwana ni mpumbavu tena mjinga. Kwa sababu gani? Juzi mimi kutana naye. Sawa, tukaongea ongea pale, oh, ana mfuko na yeye anajua ametumwa sokoni. Sasa kweli hata kama ni wewe mwanaume unatumaje sokoni mwanamke yupo? Umeoa au umeolewa?
Nimejaribu kuongea naye rafiki yangu mzee Chambua, sijui anakuwaje. Yaani nimejaribu kumshauri sana ila haelewi. Anaagizwa sokoni, mwanaume mzima, mke wake angali yupo.
Yaani
Nimejaribu kumshauri lakini amenipa maneno ya kashfa, hata simuelewi.
kikubwa ni kwamba alikuwa chana naye. Sisi tunamtetea yeye, atoa si wapumbavu, acha aolewe. Yule ameolewa hajaoa. Sijui unaelewa? Yule amefanyaje? Ameolewa hajaoa. Mimi kuona kunywa pombe hivi ni kwa sababu sina mke. Ndio maana kunywa vitu kama hivi kuondoa stress za maisha. Upo?
Ni.
Kwa hiyo ukiona kunywa hivi usiite mlevi, usiite cha pombe, hii inatoa mawazo. Upo paka hapo?
Lakini pombe na yenyewe ina madhara.
Kivipi? Alikudanganya nani?
Hii inachoma maini, we hujui.
Choma mahindi kina moto hii. Kina moto. Wewe umeshaanza usinichi na wewe sasa.
Sawa, tuachane nayo, tuachane nayo.
Ina moto.
Tuwafanyeje kumkomboa rafiki yetu?
Sina cha kufanya. Ameyataka acha ayanywe. Ameyakoroga kabisa. Yakakolea acha ayanywe. Tunaona baadaye. Ila
Unaanguka tena. Ndio shida ya pombe hizi, simama.
yaani shida ni kwamba umeona? Sio shida pombe.
Shida ni pombe.
Mwilini nguvu nimeisha.
Sasa hivi unaanguka huna nguvu kwa sababu umelewa. Wewe bado kijana, tegemeo la kesho.
Ah bana. Haya kwambia nami tegemeo la kesho wewe bana.
Wewe nenda kapumzike.
Sina familia, sina mke.
Nenda kapumzike, umelewa sasa hivi, nenda kapumzike.
Ona ikawa.
Na mimi naelekea zangu huko nyumbani.
Ah, nenda.
Basi baadaye.
Sasa ndio ushike kofia yangu. Wewe msinichi tu na wewe kumbe, nenda. Nakunywa pombe mimi kuondoa stress, sio kukaa ovyo ovyo. Thanks.
Ah, mke wangu bwana. Bwana mimi kuna jambo moja nataka nikwambie. Bwana sasa kule kijijini bwana kuna dada yangu anataka aje mjini hapa kutusalimia.
Ongea haraka haraka.
Maana nimeondokaga muda mrefu kule bado hata sijarudi. Kwa maana ameamua aje atusalimie, atuangalie tunaendeleaje. Kwa hiyo kama hutojali mke wangu, naomba tu kwa niaba yako aje tukae naye tu hapa hapa.
Wapi?
Hapa nyumbani.
Unataka aje nani humu?
Dada yangu anataka aje bwana atusalimie.
Unaona unanitafuta eti? Mimi nimeolewa na familia yenu. Humu ndani alionioa ni wewe. Kwa hiyo kwani wana ndugu wengine mpaka waje kwako?
Sasa mke wangu, ukisema hivyo unakuwa unakosea. Wale ni ndugu zangu, siwezi kuwatupa mama yangu.
Ah, naona unataka unipande kichwani, si ndio?
Ah,
Unachokitafuta ni kupanda kichwani, si ndio? Unanitafuta eti?
mke wangu wa tumbo moja, mimi na yeye na baba mmoja.
Wewe. Alonioa ni Chambua. Sijaolewa na dadake wala na kakake. Sitaki cha dadako, cha kakako, iwe cha mama mkwe sijui sitaki.
Kwa hiyo mke wangu,
Mimi humu ndani naishi na wewe. Kwa hiyo wengine watafutie pa kwenda. Usitaki kunipanda kichwani. Sitaki cha mama mkwe, cha dada, cha kaka. Humu ndani naishi na wewe. Kwa hiyo wengine watafutie pa kwenda. Usitaki kunipanda kichwani. Naona siku hizi umeanza kujipangia cha kufanya, si ndio?
unasikia mke wangu? Kwa hiyo wewe akitaka kuja ndugu zako hapa, nakuwa na mimi nimewaoa wao.
Humu ndani mimi wewe. Hao ni ndugu zangu na hao ni ndugu zako. Ndugu, ushawahi kuona ndugu yangu anakuja hapa? Kwanza ndugu yangu, ndugu zako kama hawana pa kwenda siwataki. Watafute pa kwenda. Naona unapata kunipata kichwani, si ndio?
Ah, mke wangu bwana, ukiwa unaongea hivyo bwana unakuwa unakosea bwana mke wangu.
Unachokitafuta utakipata.
Kuna muda kubali kuelezeka.
Wewe.
Sasa mimi dada yangu kabisa wa tumbo moja.
Sasa wewe naona unachokitafuta utakipata. Wewe kwanza ushanitibua, yani sitaimoto ongea mambo ya kijinga kama haya. Yaani sijui likoje hili. Yaani hujawahi kukoma wewe. Yaani hujawahi kubadilika. Yaani wewe unalotafuta utalipata. Subiri ndugu, mimi na ndugu hapa.
Kweli hapa nimeolewa. Basi mke wangu, basi jioni jaribu kutafuta hata mboga ya nanili yale ya dagaa sasa.
Wewe unachokitafuta utakipata wewe.
Ah. Mambo mengine bwana, ana hapa nahisi hapa kama ni kuolewa. Hapa nahisi nimeolewa hapa.
Sasa na uache huo mkeka nje hapo uone.
Wewe mtu dada yangu kabisa mzazi aje ku wewe. Ngoja sasa siku moja nitakuamlia. Yaani hiyo siku nitakubali unitoa hata jicho moja. Sawa. Ile simu nilikuwa naongelea nikiwa hapa hapa. Hapa ndo nakokaa na mke wangu hapa hapa. Maisha yetu. Wifi yako huyu hapa tumemkuta nje. Huyu ndo wifi yako huyu. Huyu ndo my sister nilikuwa nakwambia. Yaani huyu ni damu damu kabisa. Mama mmoja na mimi mama mmoja. Yaani wote tumezaliwa na mama mmoja. Wifi yako huyu hapa.
Kuwa na pate yako.
Tayari.
Kwa hiyo wewe haujaona pa kupeleka ujinga ujinga wako, umalaya wako umeamua ulete kwangu, si ndio?
Jamani mke wangu, huyu ni dada yangu jamani. Ambe yeye huyu ndo anakuita wewe wifi.
Wewe. Kwa hiyo wewe umeniona mimi humu ndani sikutoshi? Umeamua kwenda kuleta hivi vikaragosi vitakataka vyako ulivyovizua huko, si ndio?
Mke wangu we.
Unajua unachokitafuta utakipata wewe. Nimeshakwambia hivi, humu kwangu sitaki mgeni, sitaki ndugu, na huyu malaya mtoe.
Mke wangu unasikia?
Amnisikii bado? Nimesema na huyu malaya mtoe.
Mke wangu. Huyu jamani ni ndugu yangu jamani, dada yangu.
Wewe.
Sasa mke wangu jamani, huyu anaelewa kila kitu.
Kwani kaka ulikuwa hujamwambia kama ninakuja? Wewe tunafunga mdomo wako wewe. Aliokupa ruhusa kunijibiza nani? Humu ni kwangu. Sasa naomba unyamaze. Alafu ninapotoka kuongea hapa umgeuze huyo takataka wako mpeleke ulikomtoa.
Mke wangu we.
Wewe usisikie utoe karagosi yako hapa.
Sasa mke wangu.
Naomba utoe hii kinyago hapa.
Niwe naongea mara ngapi unanielewa jamani? Mke wangu jamani, vitu vingine vinazungumzika hivi mke wangu.
Naona wewe unisikii, ngoja.
Sio kila mara jamani mke wangu mimi nakaa naongea neno.
Toa hii mtu wako. Nimesema mtoe. Hata mimi ninapokuwa naongea mara mbili mbili sitaki kusikilizana na.
Ila mke wangu vitu unavyovifanya hivi unakosea. Huyu ni mdogo ya kinyama haya.
Wewe. Mdogo wako gani? Mdogo wako mje mpaka kwangu hapa. Huyo sio mdogo wako. Nishakwambia haya, hiyo ndugu yako, iwe takataka sijui gani. Peleka.
Yaani mke wangu huyu jamani ni mtoto.
Nimesema peleka. Wewe na unisikii wewe. Naona unisikii?
Mke wangu, unajua kuna vitu vingine mke wangu jamani vinazungumzika. Huyu jamani ni ndugu yangu.
Wewe.
Hauwezi ukamfanyia hivi ndugu yangu jamani, mimi nikiwa naangalia. Mfanyia hivi mdogo wangu mimi nikiwa naangalia jamani, huyu mke wangu jamani ni ndugu yangu kabisa.
Wewe na yeye kupa nafasi ya kunijibiza. Naomba tusibishane, sio ndugu yako, naomba umpeleke ulikomtoa.
Mke wangu
Mimi sitaki wana kijiji hapa kwangu. Kwanza sio kile kituo cha kulelea watoto yatima, naomba umpeleke.
jamani, Mungu, hivi mwanamke mimi nimemkosea nini? Mbona kila
Wewe, yaani hivi nakwambia hivi umtoe umpeleke, sitaki makelele kwangu. Nimeshasimama ndugu zako sijui nani watafutie hapa kwenda. Hapa kwangu sihitaji mtu. Hata jilizaliza nikukuta hapa.
Wewe kwa shida gani? Eh?
Kaka nyamaza.
Wewe. Wewe Chambua.
Mama. Yaani mke wangu vitu unavyonifanyia jamani, kusema ukweli haviko sawa kabisa.
Wewe kuna nini bwana Chambua, kuna nini? Eh?
Yaani mke wangu kila anachokifanya kwake jamani ni kibaya. Haya sasa hivi nimekuja na mgeni wangu huyu hapa kama wajua maji.
Sasa na wewe jifanye msuluhisha ndoa za watu. Jifanye msuluhisha ndoa za watu nikuonyeshe.
Aka, mimi sijakusuluhisha.
Nimesema jifanye msuluhishaji. Hii ni ndoa yangu mimi. Uende. Uende. Wewe. Unanikupatia mbele yangu. Hivi cha mbona nitafuta nini wewe jamani wewe?
Wewe mwachie watu wenye mambo mengine ambayo hayahitajiki.
Hivi cha mbona nitafuta na nini basi?
Sio vizuri hivyo lakini.
Endeleeni kukaa hapo, ngoja niwaonyeshe.
Sio vizuri.
Kimbia, si mngebaki. Mngebaki niwaonyeshe. Mngebaki sasa kama nyewe kweli mnaweza, mngebaki muone. Pumbavu. Na wale wako rudi nyumbani.
Yangu Chambua, unajua tumepiga sana stori nyingi hapa, tumekaa muda mrefu, ila kuna jambo mimi naliona kwenye familia yako haliko sawa.
Kitu gani hicho?
Kila siku wewe huoni, kila siku mke wako anakunyanyasa, anakupiga, anakuagiza sokoni.
Ka?
Wewe na utu uzima wako wote huu wa kwenda sokoni, hizo ni kazi za wanawake.
Sasa gani hicho? Unajua ndugu yangu, sije kwa umeanza uchawi. Mimi masuala kwenda sokoni ni mapenzi yangu baba, nimependa pale. Alafu na unaposema kwamba sijui kuna kitu hakipo sawa pale hujanitolea mahali. Ni mimi mwenyewe. Mtoto akisukuma yule nimetoa ng'ombe 15.
Lakini hata kama umetoa ng'ombe, kweli ifikie hatua hadi anakupiga, anakuagiza sokoni, yeye anafanya kazi gani? Yeye ni kupiga umbea. Jiongeze.
Bwana, hayo bwana mimi ni mapenzi yangu. Mimi masuala ya kupigwa sijui ni nini uenda uaga ni mwendo wa gym tu pale. Kwa mimi masuala ya kupigwa wewe sio unayajaji. Alafu yule ni mke wangu na isitoshe mimi nampenda bwana. Hakuna mwanamke nayempenda kama Angel. Yaani hapo tutauana kabisa yani.
Mapenzi gani hayo? Mapenzi gani mtu anakunyanyasa? Kwa nini usimwache ufuate maisha yako?
Bwana,
Mwache kama ameshindwa kujirekebisha, wewe achana naye. Kuna siku tutakukuta hata umekufa huko mapolini. Utakumbuka hichi kitu ambacho nakwambia leo, ambacho leo unakipuuzia.
unanisikiza ndugu yangu? Nikifa acha nife. Hakuna ambaye ameandikiwa kwamba kuishi milele. Nikifa nimekufa mimi mwenyewe. Na maswala kuhusu Angel siku nyingine usio kaniambia bwana. Usio kaniambia kabisa maswala kuhusu Angel si ni nini. Mimi ndio mimi nampenda na mwanamke wangu ambaye namkubali sana. Kama ndio hiki ulichokombe nitia kwamba si kuna mimi najua labda kuna jambo jingine. Magume ni mambo yako tu haya haya. Sasa kwanza ushaanza kunuka hadi moshi ya bangi bangi, inaonekana sio akili yako. Lakini sio makosa yako. Haya sawa.
Kwa hiyo unanitukana. Sawa, utakumbuka maneno yangu.
Hadi moshi ya bangi tayari ushaanza kunuka. Sasa hivi tuko msituni. Ukichoma misitu ya watu huku unaruka bangi bwana.
Kwa hiyo mimi nanuka bangi. Kwa hiyo unanitukana.
Ema achana na mimi bwana.
Sawa, utakumbuka maneno yangu.
Wewe mwenyewe bwana. Angel, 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 Angel ni dada yako wewe kuweza. Au nije kwenu nimtongoza hata dada yako ndio utajua kwamba namna gani.
Sawa, utakumbuka maneno yangu.
Wewe kuku zinakufahamisha hapa.
Cha pombe jamani.
Unalinga una nini wewe pumbavu? Ya maisha ni haya, lakini wewe cha ajabu unalinga, unalingia wanaume.
Wewe sema umenitia nini bana cha pombe, mimi nawahi kwenda kupika bana.
Na wewe kwenda kupika. Kupika hiyo. Yaani unapokuwa unapendeza wewe Aisha. Yaani wewe na uzuri wako wote unakuwa mdomo nyingi. Vipi? Hali yako vipi, naendeleaje?
Hali yangu inahusiana nini na wewe? Niwe nimeamka nimekaa nimesimama hayakuhusu. Sema shida yako, umenisimamisha hapa barabarani unataka nini?
Sikiza. Mimi nimewashwa, nimekunwa. Sawa. Mambo anayofanya rafiki yako huyo, shoga yako huyo.
Shoga yangu gani? Mimi na mashoga wengi.
Huyo kukukumaji huyo. Acha upumbavu.
Nani sasa sumtaje jina?
Jina yake limenitoka kidogo. Ila mwambie hivi, aache upumbavu na ujinga kumtesa mwanaume mwenzetu.
Hivi wewe cha pombe nikuulize, au unanitaka?
Nikutake kwa lipi? Toba.
Au unanitaka?
Acha ujinga. Sikiza.
Sasa sikia nikwambie, mimi sio mwanasheria kwenda wewe kuongea mambo ya ndoa. Wewe kipindi wanataka wewe cha pombe ulikuwepo. Mimi mwenyewe sikuwepo, nikaingilia mahusiano ya watu yana huu.
Sikiza wewe.
Hey, yani kwa kweli wewe kaka una maji.
Kamshauri aache upumbavu kumpiga piga.
Mimi siwezi kumshauri. Sasa kama wewe unajua rafiki yako anateswa, kwa nini usinyanyue mguu wako uende?
Anampigaje mwanaume? Anamtumaje sokoni mwanaume? Anaanzaje kumuoshesha vyombo huyo mwanaume? Kwa lipi?
Hayo ni makubaliano yao watu wawili. Wewe yanakuhusu nini cha pombe?
We.
Wewe mbona unakuwa unakunywa pombe zako hatukuongelei?
Sasa mimi huyu ndo mke wangu, huyu ndo demu langu.
Hey! Sasa wewe mahusiano yanahusiana nini na wewe?
Nina nyumba.
Ya mahusiano ya watu siwezi hata siku moja. Muone umbea tu. Kuoga, wewe nenda kule pombe zako bana, mimi naenda kupika.
Sikiza wewe. Mshauri mwenzako huyo aache upumbavu.
Mimi bana yanihusu hayo.
Akuache mjinga mjinga.
Wewe unajua mwenyewe kawashauri bana, mimi hata siwezi.
Wewe unatingisha udadeki. Ila mshauri. Mkaa ingempata huo, ungekuwa vizuri sana. Kalikuwa nyumbani. Dadeki. Yatapita tu. Kunywa pombe sana. Yatapita tu. Haya maisha kama maisha mengine. Mimi nakunywa pombe lakini na malengo, nina nyumba na kiwanja na watoto wawili nasomesha pale Binza. Mna nini nyie makolo? Kama sio ugwadu tu na uchumba wa kutosha. Shenzi. Dadeki. Nimeokota dodo wewe.
Poa vipi?
Salama tu. Umeniita nimeitikia wito, si ulikuwa unasemaje?
Asante kwa kuitikia wito. Chambua, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Maana kama kuficha, yani nimeficha mwenzako nimeshindwa. Itakuwa ngumu lakini itabidi nikwambie. Chambua, yani mwenzako nimeshindwa, nimeshindwa, yani nimeshindwa. Ni ngumu kwa Mwafrika kumtamkia hivyo lakini itabidi nikwambie. Chambua, mwenzako nakupenda. Nipe nafasi walau kidogo tu. Na imani utafurahi. Yaani mwanaume wa kipekee sana. Mimi nakupenda.
Sawa, nimekuelewa. Nitakufikiria.
Sasa utanifikiria lini jamani? Usinipe majibu. Yaani wanaume wengine si mpaka nimweleze nini huyu mwanaume anielewe.
Wangu.
Kwanza poleni kwa kilichokutwa jana. Na pia dada yangu hapa na mimi nimeshuhudia kilichotokea jana. Na napenda kunukuu msemo wa rafiki yako ni sawa sana nani na dada yako. Hivyo basi naweza kusema kwamba wewe ni sawa na dada yangu. Dada, kwa muda mrefu kidogo tumekaa naye huyu bwana muda mrefu kidogo hapa mtaani, umeona? Na kwa mambo anayopitia pale kwake, manyanyaso, mateso, jamii inayomzunguka inajisikia vibaya. Sasa kama mimi rafiki yake, majirani wote wanaomzunguka hawapendezi tena anafanyiwa huyu. Sio, unaelewa?
Nikuelewa.
Yaani inafikia hatua mpaka yani tunatamani kuingilia kitu tunashindwa. Na hususani kwa mengi yanayomkuta huyu ndio anayopitia kila siku jua linapochomoza.
Kwanza mimi nikushukuru kakaangu kwa msaada wako na ukarimu wako. Yaani sijui bila wewe tungefanyaje, hususan mimi mgeni. Kwa kweli ni Mungu tu akuzidishie maisha marefu kakaangu.
Ni sawa, mimi nimekusikiza kwa maneno uliyoongea, lakini kikubwa cha kumsihi ndugu yangu Chambua, wewe ni mwanaume. Sina fikiri unanielewa. Wewe ni mwanaume na siku zote kwenye familia mwanaume ndio kichwa cha familia. Sio, unaelewa? Simamia msimamo wako ndugu yangu. Wewe wanaume wako. Yule mwanamke tu. Wewe ndio unatakiwa umwagize. Umeona? Chukua maamuzi kuanzia sasa. Usikubali aliyo ikukute wewe. Anyway, utakavyoona wewe basi, ila mimi yangu kwangu ni hayo.
Mimi ndugu yangu mimi nimekuelewa. Mimi ndugu yangu mimi kusema kweli mimi nimekuelewa. Japo mmezungumzia mengi na mengine yameniumiza moyo wangu kwa kweli, kila nikiwa nayakumbuka kichwani, lakini mimi niseme kwamba mimi nakushukuru bwana. Wewe ni ndugu yangu.
Wala hamna shida. Usiwaze, tuko pamoja sana.
Nakushukuru sana. Maana bila wewe si jana ningelala wapi?
Kawaida tu, usiwaze. Ni moja ya changamoto katika maisha. Na hivyo tutakuwa bega kwa bega na wewe. Nafikiri dada yako mwenyewe amekuja huyu. Atakushauri mengi kadri mnapokuwa kazidi kuwa karibu na yeye. Sawa. Sawa. Mimi natakia safari njema huko mwendako na Mungu awalinde njiani. Dadangu, mwende salama huko mwendako na mfike salama. Mimi nafikiri niwache kidogo, nitoke mara moja niingie ndani, kuna kazi kwa nataka malizie. Haya.
Sawa kakaangu, mimi nakushukuru sana kwa msaada wako.
Ni kawaida tu, maana siku zote maisha ni kusaidizana. Mwenzako akikwama hapa, unamsaidia hapa. Haya bana.
Haya kaka.
Haya.
Bwana na roho nzuri huyu.
Sana.
Maana kila nikikumbuka tukio la jana sio nilikuwa naenda kulala wapi.
Yaani kaka, tulikuwa naenda kulala wapi? Wewe si mwenyeji humu.
Na namuonaga mlevi mlevi siku moja akanisimamisha naenda sokoni akanitukana nika mind. Kumbe bwana ndio maana unaambiwa kwamba msamee mtu bwana anayekukosea. Kwa hiyo ningeweka chuki na yeye si jana tungelala wapi? Na ndio kama hivyo ulikuwa umekuja ni mgeni si ungelala wapi?
Ila kaka, ndio maana wanasema bora ukosee kujenga nyumba kuliko kuoa. Mwenzangu umekosea kuoa.
Wengine wanasema kwamba yaani hiyo ingekuwa mbaya hiyo. Yaani umekuja na mama yako mzazi anamwagiwa maji. Na unakuta labda alikuwa amekuja na kakitenge ni kapya kapya kakamwagiwa maji. Mbaya hiyo sana hiyo, mwanamke gaidi sana.
Mara kuosha vyombo, mara sijui kufanyaje kakaangu. Haya ndio maisha. Tunaongeaga na wewe kwenye simu tu, hey, ala mama, ala dada, tunajua una maisha mazuri, mwenzangu una amani.
Siku moja bwana mdogo wangu niko pale naosha vyombo, kuna yule sana.
Haya, hataki hata ndugu zake wao hawaji hapo nyumbani. Marafiki zake anawakaribisha, wa kwako wote anawatimua. Anakutengenezea maisha gani kakaangu wewe? Tukikuchukia sisi utazikwa na nani? Na kama unavyojua kabila letu, ukifa nyumbani, utazikwa barabarani kakaangu. Yaani kwa kweli mpaka vinasikitisha. Ila mimi nikuombe tu kitu kakaangu. Naomba ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Umenisikia? Yule sio mwanamke wa kukaa naye. Yaani anakuwa kama vile sio kakuwekea kitu gani, vyote hivyo bado unaye tu. Mbona wanawake ni wengi sana? Una shida gani?
Mimi dada, mimi kusema kweli mimi nimekuelewa.
Mimi naomba sasa tunapotoka hapa, naomba ukafanye jambo. Yaani kama vipi ni kumtimua. Nikimpigia mama simu nadhani unamjua. Hapa nimenyamaza tu, mmenimwagia maji, nimenyamaza.
Hiyo
Lakini nikimwambia mama hapa sasa hivi, Unamjua vizuri.
Hiyo imeisha, yani dada hata usijali kabisa. Usijali. Kwa hapa tuondoke afu one kitu ninachoenda kumfanyia.
Kwa hiyo umeamua kabisa.
Akishoboka nimo twende.
Na ukifika kule hakuna kunigeuka.
Sikugeuki. Twende uone.
Ole wako.
Dada yangu mwenyewe. Twende mdogo wangu.
Beba sasa hili begi na wewe. Unataka kubeba, ushazoea kukimbizwa na mke wako sasa muda wote unawaza.
Ngoja nilibebe. Yaani kila nikilala naota nakimbizwa kabisa.
Twende bwana.
Ila kipindi upo kijijini kweli mdogo wangu. Ah, nilikuwa nakumisi sana
Wewe.
Mnaenda wapi? Kwa mrudisha tena kinywa tena, mnaenda wapi? Mnaenda wapi nauliza? Nilikwambia takataka upeleke ulikomtoa, unamrudisha tena ndani kwangu. Sitaki takataka yote, peleka. Nimekwambia peleka. Unaona jana mmelala wote, asubuhi ukanirudia, sasa hivi umemfuata, si ndio? Ndio maana kumleta sasa mje mwishi wote humu ndani. Nimeshakwambia hivi mpeleke ulikomtoa, humu ndani kwangu sio pa kulelea watoto yatima, kwa hiyo mpeleke. Kama hana pa kwenda aniambie nimtafutie vituo, vipo vingi vya kwenda kumlelea, unasikia wewe? Au mwanaume hivyo maana unaona unanitafuta nini wewe?
We! Tena ukome, ishia hapo hapo mshenzi mkubwa wewe. Ngo, kila siku kumtukana mme wako. Hivyo una akili kweli wewe? Una adabu kweli wewe uko ulikotoka? Wewe ni kahaba au nini kitu gani wewe? Ulimtoa wapi kaka huyu? Ulimtoa wapi? Huyu alikuwa anajiuza eh? Naona umezoea sana kwenda huko kwenye makasino, si ndio? Ndiko ulikotoka, si ndio? Mshenzi mkubwa wewe. Kazi kununua vijola tu kumtunza mwanaume hakuna. Analapalapa kwa watu, anashindwa hata kuja kwake kwa amani. Eh? Umeletwa kwa msaada lakini hata tofali haujui bei yake. Kazi umbea umbea tu huko na wewe. Taarifa zako ninazo, kwa taarifa yako ndio mwanzo ndio mwisho hapa. Umesikia? Na ndio nimekuja kukaa na unaondoka, mshenzi mkubwa wewe.
Yaani mke wangu katika vitu alivyonifanyia mpaka nishachoka ni hivi hapa kusema ukweli. Nimevumilia mpaka nimechoka jamani. Dada, shika kwanza begi hapa mara moja hapa.
Naomba tu ufanye maamuzi kaka yangu maana
Unajua bwana vitu vingine tunaanza sasa kuonekana kama wajinga watoto.
Kielele.
Yaani wewe vitu ulivyokuwa unanifanyia kusema ukweli nimevumilia mpaka nikachoka kwenda nasema haya.
Mbona limekushuka?
Changanya miguu kwenu. Atakuwa wewe bwana.
Kwenda mshenzi wewe, ondoka. Pumbavu.
Naomba nisamehe babangu, nimebadilika mume wangu. Mume wangu naomba wifi hapana, wifi hapana,
Huyu sio wa kuhurumia kaka, huyu sio wa kuhurumia huyu. Wewe mimi sio wifi yako.
Mke wangu.
usifanye hivyo. Wifi
Mke wangu.
Kaka, kaka.
usifanye hivyo, mimi nitaenda wapi?
Haya.
Mume wangu mimi nitaenda wapi baba?
Bembeleza, bembeleza.
Nani?
Mume wangu.
Ah, basi nimekusamea. Lakini mke wangu angalia sio karudi uliokuwa unayafanya.
Asante mume wangu. Yangu naomba uniombe msamaha kwa wifi. Wifi yangu naahidi kubadilika wifi, nakuomba wifi yangu.
Dadangu. Mimi naomba tu tumsamee, kikubwa kashaomba msamaha, amesema kasema
Kirahisi hivyo. Kirahisi hivyo. Wewe unamuona huyu ni wa kubadilika?
Wifi nitabadilika wifi yangu,
Mimi
mke wangu.
nakuahidi.
nitabadilika wiki yangu.
Mke wangu nimekusamee. Ila naomba asijirudie kama ya mwanzoni.
Wifi naomba unisamehe mume wangu.
Maswala uliokuwa unanituma sokoni mke wangu kusema kweli mpaka nafagia naosha vyombo mke wangu, au naomba yaishie hapa hapa.
Yameisha babangu, yameisha.
Mimi nimekusamee dada. Nishamsamee huyu bwana. Na wewe naomba maswala ya ugomvi kwa unamnyanyasa mdogo wangu, hayo hamna.
So, yani wifi na asante wifi yangu, asante wifi, nashukuru wifi yangu mimi. Nashukuru